Us. In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen. You can put your hands together for the Lord.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. You can have your blessed seats
Naweza pata viti vyenyu vyenye baraka kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
I thank God
Na namshukuru Mungu
because He is good.
sababu yeye ni mwema.
And this morning or this afternoon, I want to thank you for coming.
Asubuhi hii ama mchana huu ataka kushukuru kwa kuja kwako.
And I would like us all to settle,
Angetaka sote tukae sawa, tutulie,
because I want to teach.
sababu anataka kufundisha.
I want to teach.
Anataka kufundisha.
I don't want to preach, but I want to teach.
Hataki kuhubiri, anataka kufundisha.
As I started last week,
Alipoanza Jumapili wiki iliyoisha,
I want to give you some other nuggets
kuna pengele kadhaa nitakukupa
that a believer needs to know.
ambayo muumini anafaa jue.
The Bible says in the book of Jeremiah 29:11
Yeremia 29:11
that for I know the thoughts that I think toward you, say the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
ya kwamba maana nayajua mawazo ya wawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
So as the Bible says,
Vile maandiko imesema,
it is an assurance that God has got good plans for us.
iliyohakikisha kwamba Mungu yu nasi mipango miema.
And there is no one that can refute that,
Hakuna yeyote anaweza pinga ama kukataa hayo.
because that is the word of God
Na hilo ndilo neno lake Mungu
to every believer.
kwa muumini yeyote.
But why is it
Sababu gani ni hivyo?
that people
Watu
are not getting to what the promises of God says?
hawapati ambazo ahadi za Mungu zinasema
Why is it people are not living a fulfilled life as per the word of God?
ya kwamba ni kwa nini watu wanaishi maisha yasiyokuwa utimilifu vile kulingana na neno la Mungu?
Why are we not experiencing the promises of God?
Kwa nini hatuhisi ahadi zake Mungu?
Last time I was talking about, and that is what I'm proceeding with,
Anaendelea na kila ambacho alikizungumzia wakati uliopita ule,
and I talked about protecting your gift,
ya kwamba kulinda karama yako,
protecting what God has given you.
kulinda kila ambacho Mungu amekupa.
When God was saying that I have good plans for you,
Mungu aliposema ana mipango mema nawe,
He's saying that for those plans to be fulfilled,
ili hizo ahadi zitimie,
it means that there is something, that is a destiny that God is proclaiming to you.
hiyo ndio hatima Mungu anayokuambia kwako.
And for the destiny to be fulfilled,
Ili hatima itimie,
there must be purpose.
lazima kuwe na kusudi.
So when you do the purpose, it is the purpose that ushers you or makes the fulfillment of destiny to come to pass.
Napotenda kusudi, ya kwamba kusudi ndio inasababisha hatima ije itimie.
So the destiny is God ordained plan for you.
Ya kwamba hatima ndiyo ambayo tayari Mungu amekutwalia kwa maisha yako.
And purpose is the reason as to why you were created and brought under the sun.
Na kusudi ndio sababu ambayo ukaumbwa ukaleta chini ya jua.
So what the channel that takes you, or the route, the only way that will take you to your destiny is the purpose.
Njia mwafaka itakayokuelekeza katika hatima yako ni kusudi.
The purpose is doing the alignment of God.
Ya kwamba kusudi ni kutenda kulingana na mipango yake Mungu.
The reason as to why a believer you were created.
Sababu gani muumini akaumbwa?
So when you align yourself to the purpose, the purpose is the only channel,
Ukijipanga sawia na kusudi, kusudi ndi njia pekee,
it is the only panel, it is the only highway that takes you to your destiny, to your destiny.
ni njia pekee, ni njia mwafaka itakayokupeleka katika hatima yako.
So many people Getting to their destiny
Watu wengi hufa kabla hajafikia hatima,
or God ordained plan for them
ya kwamba kufikia mipango ambayo Mungu amewatwalia,
because they did not fulfill the purpose.
sababu hawakutimiza kusudi.
So whenever the enemy wants to destroy a destiny of a believer,
Ya kwamba adui akitaka kuharibu hatima ya mtu,
he ensures that you don't fulfill the purpose.
anahakikisha hautimizi kusudi,
You don't do the right thing as the reason as to why you are created.
ya kwamba hautendi kulingana sababu vile ulivyozaliwa.
God cannot, there are two people who are very great business people under the sun.
Na watu wa kwanza wanajulikana kwa biashara chini ya jua.
Number one is God.
Wa kwanza ni Mungu, wa pili ni shetani.
Number two is the devil. Everybody wants to do the business, wants to win in the business.
Yeyote yule taka kufanya biashara, taka kushinda kwa biashara,
And the business is winning you.
na biashara ni kukupata wewe, kukushusha chini.
It's putting you down. So the moment you align yourself
Wakati unapojipanga sawia
into doing the things of God, the enemy will come because he wants to win you back,
kufanya vitu vyake Mungu, hadi atakuja ili anataka kurejesha nyuma,
that you may not fulfill the destiny.
ili usitimize hatima yako.
But the mandate, glory be to God, because whoever does the things of God,
Ya kwamba utukufu kwake Mungu. Yeyote afanyaye vitu vyake Mungu,
God, whoever does the purpose, the purpose preserves that person.
atendaye kusudi, ya kwamba kusudi humlinda huyo mtu.
Because God will protect you for his business.
Mungu atakulinda kwa biashara yake.
So the moment you are aligned to the things of God,
Unapojipanga sawia na vitu vyake Mungu,
God will protect you, will preserve you, and the more you are preserved, the more you draw closer or you get closer to your destiny.
Mungu atakulinda, hatakulinda. Vile unavyolindwa vivyo hivyo unavyosogea karibu na hatima yako.
So whenever the enemy wants to pull you down, he will try very hard to bring you out of fulfilling the purpose.
Popote adui atakapokushusha chini, atajaribu sana ya kwamba kukutoa ili usitimize kusudi.
So whoever is not fulfilling the purpose, I want you to ask yourself, why is it whenever you are serving God, it is very difficult for you to be bedridden in the hospital?
Yeyote asiyetimiza kusudi, taka ujiulize, sababu gani unapomtumikia Mungu ya kwamba ni vigumu sana kulazwa kitandani hospitalini?
You know why I challenge you to do the work of God?
Sababu gani anakuambia ufanye kazi ya Mungu?
Ever since I started doing the work of God,
Alipoanza tu kufanya kazi ya Mungu,
ever since I began becoming serious doing the things of God,
tangu alipokuwa sawa kufanya vitu vya Mungu,
God has never allowed me to be admitted in the hospital.
Mungu hajawahi mruhusu akalazwa hospitalini.
There are things God cannot allow you, and because of the purpose, God will sustain, will protect, will preserve, will provide, and for you to get to your destiny.
Kuna vitu Mungu hataruhusu sababu ya kusudi. Mungu atakulinda, hatakuzingira, hatakulinda, hatatujalia ili wewe ufikie hatima yako.
So, turn to neighbor, ask your neighbor, neighbor, do you know the purpose?
Jirani, uliza jirani, unajua kusudi?
Do you know your purpose?
Unajua kusudi lako?
So I look at people and they are taking the things of God easily.
Angalia watu wanachukulia vitu vya Mungu kimzaha tu, hawavichukulii kimakini.
They don't take them seriously. They could have known.
Wangelijua.
So whenever the enemy, there is this song that I hear some people sing,
Kuna wimbo huu ambao nilisikiza watu wakiimba,
that kazi ulionituma Bwana
nimeifanya
nimeifanya.
bado.
That is not a spiritual song.
Huo sio wimbo wa kiroho.
And some of you, you sing, maybe
Huenda wengine wenu mnaimba,
you have heard them being sung, isn't it?
mmesikia ukiimba kule.
They are sing, some of them, they are singing because it's a song
Wengine wanaimba sababu ni wimbo, nao huimba kama wimbo wa sifa bila elimu.
seen as a praise song. Without knowledge, it is not a praise song.
Si wimbo wa kusifu.
A praise song, any song should be directly to God.
Wimbo wa kusifu, wimbo wote unafaa uwe sawa kamili kwa Mungu.
Or it should be a song glorifying God.
Inaweza kuwa wimbo wa kumtukuza Mungu.
It's either you are glorifying God or you are addressing it to God directly.
Wewe unamtukuza Mungu ama unaupeleka kwake Mungu.
So that is when you are addressing God and telling God,
Nakwambia Mungu
kazi ulinituma Bwana nimeifanya.
amba hivyo hivyo, inamaanisha
Meaning, you have already fulfilled the purpose.
ushatimiza kusudi, yafaa ufe.
So you are supposed to die. Inakuwa nimeifanya ama nitaifanya?
Inakuanga nimeifanya. Mwacha kuchallenge saa hii. Inakuanga kazi uliyonituma nimeifanya. Hivyo ndio kwa tunaimba.
Kazi umenituma
Baba nimeifanya.
nimeifanya.
Hivyo ndio kwa tunaimba.
So it is past.
Ishaisha.
Shapita.
Isha, Isha. So God, meaning God, I have already done it. Take me.
Tayari nishaifanya, nichukue.
God, I have completed what you have told me.
Nishafanya, nishamaliza kile ambacho umenituma.
So take me.
Chukue.
So, children of God, I want us to read in the book.
Watoto wa Mungu, twende tusome maandiko
And before we read from the book of First John, First John, First John, First John,
kabla tujasoma Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza,
the first letter.
barua ya kwanza ya Yohana.
As you are perusing your Bibles,
Unapofungua Biblia zenu,
you need to know
yafaa ujue
that the only way the enemy and the devil can take you away and even take your life
njia pekee ambayo shetani anaweza kutoa na chukua uzima wako
is by taking what is inside you.
ni
Last week I told you that everybody is born with something unique within.
yeyote aliyezaliwa alizaliwa na kitu cha kipekee tofauti.
And that thing that God created you with,
Hicho Mungu alikumba nacho,
that is the purpose that you are supposed to utilize.
hiyo ndio kusudi unafaa utumie vizuri,
And that purpose is what will take you
na hiyo kusudi litakupeleka katika hatima yako,
to your destiny, to the plans that God has for you, according to Jeremiah
kwa mipango ambayo Mungu amekupangia maishani mwako. Waraka wa kwanza
chapter 4.
wa Yohana 4,
I have another version with me here. It's called the Shepherd Bible.
na Biblia nyingine inaitwa Shefa. Watu
This one I have it soft copy. I don't have it hard copy.
ako nayo kwenye tarakilishi.
But I'll also read the hard copy.
Nafaa usome ambayo uko na Biblia inayoonekana.
Chapter 4.
4. Waraka wa kwanza wa maandiko inasoma, wapenzi,
1 John chapter 4 verse 1. The Bible says, Beloved, believe not every spirit,
msiamini kila roho,
but try the spirits whether they are of God, because many false prophets are gone out in the world.
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
1 Peter chapter 5 verse 8 to 9.
Petero wa kwanza 5:8,
The Bible says, be sober. We read it last Sunday. Be sober. Be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith. I want you to know that the real battle is not fought physically.
ya kwamba vita vya kweli havipigani kwa mwili wa asili,
Battles are fought spiritually.
vita vyapigana kiroho.
And whenever you see people winning battles physically,
Ukiona watu wanashinda vita kwa mwili wa asili,
it is a manifestation of what has happened in the spirit.
ni udhihirisho kwa kile ambacho kishafanyika rohoni.
So destiny, it is influenced.
Hatima ya kwamba inashawishika,
It is influenced or weakened
ya kwamba inashawishika ama inavunjika na uunganisho wa kiroho.
by spiritual connections. So you need to know that destinies are either strengthened or weakened
Yafaa ujue hatima zinatiwa nguvu ama zinavunjwa,
by spiritual connections.
ya kwamba na muunganisho wa kiroho.
So your connection determines whether you will get your destiny.
Muunganisho wako unalingana wewe utaenda katika hatima yako,
Because your spiritual connection can deter, can stop, can deter or inspire
sababu muunganisho wako wa kiroho unaweza zuiwa ama upelekwe zaidi
you to do the purpose.
ili ukafanye kusudi.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And that is why we are told in the book of 1 John that test every spirit.
Na ndiyo sababu ya kwamba jaribuni roho zote.
You need to know that your connection
Yafaa ujue muunganisho wako
will determine your growth as a believer.
utalingana na ukuaji wako kama muumini,
And a destiny is protected by discernment.
ya kwamba hatima inalindwa na utambulizi,
It is protected by discernment.
inalindwa, inazingirwa na utambulizi.
So you need to discern, you need to see, you need to be careful.
Yafaa uwe makini, makinifu,
Be watchful.
Kwa mtu ambaye unaona,
Be watchful.
kwa mtu ambaye uko makini,
So destinies are protected by discernment.
ya kwamba hatima zinalindwa na utambulizi.
Not anybody that you see successful
Si kila yote muonaye amefanikiwa,
is truly successful.
hakika ni mtu wa kweli amefanikiwa.
I know there are people that we follow, huh? They are celebrities. Huh?
Na watu ambao wanajulikana tunawafuatilia mtandaoni wamefanikiwa maishani.
They have made it in life. But you need to test the spirit.
Yapo jaribu hizo roho.
Is this the Spirit of God?
Kweli hii ni roho ya Mungu?
Or it is, Jesus said, not everybody who will call me Father
Yesu anasema si yote atakayeniita Baba Baba
will do what?
ataingia katika ufalme.
Will enter the kingdom. Why?
Sababu gani?
It means
Yamaanisha
not everybody.
si kila mtu.
He knew that there will be people calling me Father.
Alijua kwamba kutakuwa na watu watamwita Baba.
He knew that there will be people calling me Father, but they will not enter the kingdom of God.
Alijua kutakuwa na watu watamwita Baba, lakini wataingia katika ufalme wa Mungu.
There will be people who will prophesy.
Kuna watu watatoa unabii.
And that is why I want you to, this teaching is very important.
Haya mafundisho ni muhimu,
Do you know, I know many people, many believers, they love where they can be seen. Somebody can see something for you.
ya kwamba watu wengi wanapenda kuona mahali wanaenda kuonwa, mtu aone kitu fulani.
Hey, prophesy.
Toa unabii, tolee unabii papa.
Prophesy, Papa. Even some other people say, pro, pro, pro.
Wengine wanasema hivyo, hawaisemi kwa kumaanisha.
And you say, pro, prophesy,
Toa unabii,
major.
nabii mkuu.
When you go to a witch doctor's shrine,
Kenda mahala pa mchawi anaishi,
do you tell them your problems?
wewe unaambia shida zao.
Hello?
Halo, wewe unaambia shida zao, wanajua.
Do you tell them your problem? They know. Even when you step in, they can even call you your name.
Hata ukiingia kwa watakuita kwa jina lako,
Yes, and tell you everything.
ni hivyo watakwambia kila kitu.
Meaning, they can see.
Yamaanisha wanaweza ona
That is what the Bible says. Test every spirit.
ya kwamba jaribuni roho zote,
Destinies are taken, are hijacked.
hatima zinanyakuliwa, zinachukuliwa.
I saw it very important to have this teaching now.
Sema ni vyema kuwe na mafundisho haya.
I know you are not the type of people who jump from this to this.
Anajua nyinyi si watu wa kuruka kutoka hivi.
Places that people are being, the destinies are being hijacked are altars, number one. Altars.
Madhabahu huchukua pia hatima za watu.
They are altars when you associate with them.
Kuna madhabahu ukijihusisha nayo,
Because altars alter the lives of people.
ya kwamba madhabahu huvuta ama huleta maisha ya watu,
They can alter, they influence.
ya kwamba hutoa ushawishi.
And they can take whatever you have or give you or add something on what you have.
Naweza chukua chochote ulicho nacho ikikupe ama iongeze kwa kile ambacho uko nacho.
So if you're the kind of people who jump from this altar to
Kama ni mtu wa kuruka kutoka madhabahu haya kwenda kwa haya,
I thank God because the children of this church, they're not kind of.
anashukuru Mungu sababu wana nyumba hii hasi watu kama hao.
But look at those who are jumping from this altar to this altar.
Tazama wale wanaruka kutoka madhabahu haya kwenda kwa yale.
From January, he's crossing over into another church.
Januari anaenda anaruka mwezi kwenda kwa kanisa lingine.
Because they are very gifted and talented.
Mambo wana vipaji vya vikuu.
Then after 3 months, he has left that church.
Baada ya miezi mitatu ameacha kanisa lile,
He has been called by another man of God.
ameitwa na mtumishi mwingine wa Mungu, anakuwa mshirika wa kanisa lile, anatumika pale.
He becomes a member to that church. He serves in that church. After 6 months, in June, he is in another church.
Baada ya miezi 6, mwezi wa 6 yuko tena kanisa lingine.
Those people, even as much as anointed they are,
Hata vile wana upako mkuu,
they never get, it's very hard to get to their destiny.
ni vigumu kupata hatima zao,
They don't stabilize.
hawakui dhibiti.
And some of them end up becoming nothing.
Wengine wao hufikia kwa kitu bure.
You have the talent, but there is no the empowerment inside.
Kuna talanta, hakuna uweza ndani yake.
Have you seen there are people who can sing very smart?
No.
Even their voice. Have you seen that there are even singers that even their voices zinaendanga zinapotea?
Naona hata waimbaji wengine sauti zao zaenda zikipotea.
Wangapi wameona kitu kama hiyo? Alikuwa anaimba vizuri sana. Alikuwa anahubiri vizuri sana. All of a sudden anaenda missing. All of a sudden anaenda. The whatever God put inside of them, it has been taken
Chochote Aliwekwa ndani yao kinachukuliwa.
And that's why I say the altars that you engage can influence your destiny.
Sababu alisema madhabahu unayojihusisha nayo yanaweza shawishi katika hatima yako.
Jesus is warning them in the book of Matthew 24 verse 4. Take heed that no one deceives you.
Ya kwamba Yesu akamwambia, angalieni mtu yeyote asiwadanganye.
They will, I'm telling you, they will take what you have.
Anawaambia watachukua kila ambacho uko nacho.
And when they are taken, they have taken whatever you have.
Wakishachukua chochote ulicho nacho,
Now you remain with nothing.
unabaki kitu bure.
I want to show you how many ways, how they can take whatever you have.
Njia mojawapo zile njia wanaweza tumia kuchukua kila ambacho uko nacho.
Praise be to the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Number one, before I go into that, there are ways of which
Ya kwanza, kabla hajaenda hapo, kuna mojawapo njia vile
your spiritual influence, your spiritual connectivity can influence your life.
ushawishi wako wa kiroho, ya kwamba muunganisho wako wa kiroho unaweza kuleta ushawishi maishani mwako.
Do you know that, child of God, the way I am here, the Bible says that you will know them
Najua ya kwamba mtoto wa Mungu vile alivyo hapa, ya kwamba andiko inasema mtawajua
by what? By
matendo yao, katika matunda yao.
their fruits. Now, the fruit of this church,
Matunda ya kanisa hili,
the fruit of Reverend Martin
matunda ya Kasisi Martin ni wewe.
are you. So it is seen in you.
Ikionekana ndani mwako,
So I am supposed to influence your spiritual life.
anafaa alete ushawishi katika maisha yako ya kiroho.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because whenever you are here, I am the head.
Sababu popote ulipo hapa, yeye ndio kichwa.
So I will definitely influence your spiritual growth.
Vivyo hivyo ataleta ushawishi katika ukuaji wako wa kiroho.
And if I influence your spiritual growth, it will be manifested physically.
Napoleta ushawishi katika ukuaji wa kiroho, utadhihirisha katika mwili wa siku.
So I will produce me.
Italeta, itatoa yeye.
A plant can only produce a seed of its own.
Ya kwamba mbegu, mmea hutoa mbegu tu ya tunda lake.
If I am a violent person, if I beat, I hit my wife, I beat my wife,
Kama ni mtu wa vita, kama siku zote anapiga mke wake,
even you, the deacons and pastors, you will be beating your wives.
hata nyinyi watumishi mashemasi na pasta mtapiga pia wake wenu,
Because the spirit will flow from Aaron.
sababu roho itatoka kwa Haruni,
The anointing flows from Aaron, at the head of Aaron,
mafuta hutiririka kutoka kwenye kichwa cha Haruni, ikitiririka kushuka chini.
going down. So it influence.
Yakobo shawishi
When I was going to get Bishop Margaret to be my spiritual authority,
alipokuwa anaenda kuonana na askofu awe mama,
I had done a research.
alikuwa amefanya utafiti.
And when God was sending me there, I had known what I'm going to get from there.
Mungu alipokuwa anamtuma alijua kila anaenda kupata pale, si pesa.
Not money, but we can get that money because we are connected.
Unaweza pata hizo pesa sababu tuna muunganisho,
We are influenced spiritually.
tumeshawishika kiroho,
The grace flows.
neema hutiririka
So you are influenced the way I am.
vile alivyo.
And that is why those who could not put on some coats and ties,
Ndio sababu angevaa vizuri, wale
they can now put the ties.
anaweza funga tai.
Why?
Sababu gani?
Because I am influencing.
Sababu analeta ushawishi
Praise the name of the living God. So the spirit that you engage with,
kwamba roho anayejihusisha naye
if you go to a church which is just prophesying only, even the children of that house, they will, if they are given the microphone, they will not preach anything.
kenda kwa kanisa ni ya unabii tu pekee. Hata wale wa nyumba hiyo wakipewa kipaza sauti watahubiri chochote, watatoa unabii.
They will prophesy. If I am a pastor
Kama ni mtumishi
who will never thank God, you know there are those churches that the only prayer they can do, I vandalize, I scatter, I kill.
na hata wahi mshukuru Mungu. Kunazo makanisa maombi pekee anaweza fanya ya kwamba nitawanyisha, natawanyisha, naua.
So even if you are given that opportunity, the only prayer you do,
Hata ukipewa nafasi ile ndio maombi pekee utafanya, unaua,
you'll kill, you'll destroy, you uproot.
utaharibu, unang'oa,
So we are influenced
unashawishika.
through the spirit we submit to.
Ya kwamba tunashawishika na zile roho ambazo tunajihusisha,
Through the spirit we submit to.
zile roho ambazo tunaungana nazo.
And that is why If you come to this church, those who are in this church, they will tell you that the moment we entered into that church,
Ndio sababu wale wote walio kanisani hapa watakwambia ghafla tu tulipoingia katika hilo kanisa
there is this, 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 and this we have seen.
kuna hiki na hiki na hiki ambacho tumeona,
Because the representation of the Spirit that is being found in them
ya kwamba udhihirisho wa Roho anayepatikana pale
will influence the lives of the member.
itashawishika maisha ya wote ambao wanajua.
That is why sometimes I try to seek the Lord, even when I don't feel like praying, even when I don't feel like searching for God, by all means, so that when I stand here, I don't defile your spirit.
Sababu wakati mwingine anajaribu kumwomba Mungu hata kama hahisi kuomba, hata kama hana kama anatafuta Mungu katika njia zote, popote anaposimama hapa asije akaharibu roho wako.
Sometimes I sacrifice
Wakati mwingine hutoa kujitoa,
so that whatever I give you.
ikili chochote anachotoa,
So if I am a man who tomorrow all the praise and worship team members are my girlfriends,
kama yeye ni mtu ambaye kesho wana sifa na mabudu wote ni wapenzi wake,
all the praise and worship team members,
wana sifa na mabudu wote,
I am here, I am here, I am here, I am here.
uko hapo, uko pale, uko kule, uko hapo.
Tomorrow, Erastus is not coming to church.
Kesho rasta za kuja kanisani.
Why?
Sababu gani?
Pastor has taken Violet.
Mtumishi amechukua Violet.
The following day,
Ni siku ifuatayo mimi
Patrick is waiting for me with a panga.
namsubiria na panga kule nje.
I have taken Eliza.
Amechukua Elizabeth.
The other day, all the women in the church, they are mine.
Ile siku nyingine wake wote kanisani ni wake.
The same thing will happen to all men who are under me.
Hivyo hivyo itafanyika kwa waume wote wako chini yake, pia watafanya vivyo hivyo.
They will also do the same. Praise the name of the living God.
Amen.
So it is also can also be gained through relationships and associations.
Inaweza pia kupatikana katika mahusiano na
The Bible says in the book of Proverbs chapter 13 and verse 20 that he who walks with wise men will be wise,
Methali 13:20, watembeao na watu wenye akili watakuwa wenye akili,
but the companion of fools will be destroyed.
ya kwamba mahusiano ya wapumbavu itaharibiwa.
He who walks,
Atembeaye
he who stays with wise men will be wise, but the company of fools
na oishi na wenye hekima hatakuwa na hekima, lakini muungano wa wapumbavu utaharibiwa.
will be destroyed. You will know me by the kind of friends I am with.
Utamjua na marafiki ambao ako nao, watu ambao anajihusisha nao
The people that I associate with. They can also participate in taking what you have
wanaweza pia changia kuchukua kile ambacho uko nacho,
and denying you getting to your destiny.
wakunyime kufikia hatima yako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because you will be encouraging one another to do bad things.
Na kwamba mtakuwa mnasemezana mfanye vitu vibaya.
Even your wife
Hata mke wako
can be part of the people.
inaweza kuwa mojawapo ya watu.
If you read in the book of 1 Kings, chapter number 11, verse 4, the Bible says, for it was so when Solomon was old that his wives turned his heart after other gods.
Wafalme wa Kwanza 11:4, ya kwamba maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala si moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo.
So your wife can also contribute, or your husband,
Mke ama mume anaweza pia changia.
if you are married to somebody who knows God.
Kama umeoleka kwa mtu anayemjua Mungu,
Please don't make that person
sababu usisababishe huyo mtu aabudu miungu mingine.
worship other gods. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because you will regret.
Sababu utakuja kujutia.
You have a husband who knows the Lord.
Kuna mume anajua Mungu, kuna mke anajua Mungu,
You have a wife who knows the Lord. And you are trying to find that person.
unajaribu kupigana na huyo mtu,
The moment he turns his heart to other gods,
atakapogeuza moyo wako kwa miungu mingine utajua
you will know. You better have the saved one.
ni vyema uwe na huyo ambaye ameokoka.
Keep on fighting.
Endelea kupigana.
We have seen many, many servants of God backsliding because of their spouses.
Tumeona watumishi wengi wa Mungu wakirudi nyuma sababu ya wale ambao wanaishi nao.
And that is why it's very important you pray for your marriage,
Sababu ukaombea ndoa yako ni muhimu sana, ama ufe mapema.
or you die early. So Solomon, with his all wisdom,
Suleimani na hekima yote yake aliyokuwa nayo, alipozeeka wake
when he got old, his wives Because he married there are some of his wives that are foreign.
Alioa pia wake ambao walikuwa wanatoka katika nchi ngeni.
Because your association is either feeding your destiny or killing your destiny,
Babu, mahusiano yako huenda inalisha ama inalinda hatima yako ama inaua hatima yako,
or fighting your assignment.
ama inapigana na mwito ambao uko nao.
It's either it is feeding your assignment
Huenda inalinda mwito wako
or fighting your assignment.
ama inapigana na mwito wako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So if my association, so the gift and whatever God has given you
Kama mahusiano yako, vipaji vyote Mungu amekupa inaweza ibiwa kupitia mahusiano yako, kupitia mahusiano yako.
can be stolen through your association. Through your association. So whom do you associate with?
Ni nani unayejihusisha naye?
If you hear me shout, shout, I hear you.
Sema na kusikiliza.
So you want to associate yourself. You are a married person and your friends are singles.
Wewe ni mtu umeoleka na marafiki zako ni wale watu ambao hawajaoleka.
Your friends are divorcees.
Marafiki zako ni wale walipata talaka, wale ambao ni wachanga katika uke wao.
They're young singles. You need to have friends. Anybody who is single, if you are married, you need to have a friend with a married person or a single mature person.
Kama ni mtu umeoleka, unafaa ujihusishe na mtu ambaye ameoleka ama mtu ambaye ako peke yake na ni mkomavu.
And maturity is not in age.
Ya kwamba ukomavu si kimiaka.
Even foolish grow old.
Wapumbavu pia huzeeka.
Are we together?
Tuko pamoja?
Yes, even foolish people grow old.
Wapumbavu pia huzeeka.
You are married
Umeoleka, marafiki zako
and your friends, they are clubbing ladies.
wale ni mabinti ambao wako hivyo hivyo,
Is either they transform you or you transform them.
huenda watakubadilisha ama wewe wabadilishe.
And most probably,
Vijana kwa njia mabadala watakuingiza hapo hapo.
they recruit you. And you start telling us,
Utaanza kutuambia unajua, jina la Bwana libarikiwe.
praise the name of the living God. Number three, through the laying of hands.
Ya tatu, kupitia njia ya kuwekewa mikono.
You can also receive
Vivyo hivyo unaweza pokea
good or bad spirits
vizuri roho mzuri ama roho mbaya kupitia kuwekewa mikono.
through the laying of hands. 2 Timothy verse 1 and chapter 1 and verse 6.
Timotheo wa pili 1-6.
Therefore I remind you to stir up the gift of God which is in you through the laying of my hands. So we see Paul imparted
Naona Paulo anamwezesha,
encouragement to Timothy. And
anatia moyo Timotheo.
Acts of the Gospel chapter 8 and verse number 17.
Matendo ya Mitume 8:17.
We see the disciples after being empowered by the Holy Spirit,
Unaona wanafunzi baada ya kuwezewa na Roho Mtakatifu
when they were in Samaria,
wakiwa Samaria,
the Bible says that then they laid hands on them
wakawekea mikono,
and they received the Holy Spirit.
wakapokea Roho Mtakatifu.
So you can be imparted spirits by laying of hands.
Unaweza wekewa mkono na upate roho zingine.
Not anybody who will lay hands on you.
Si kila yote atakaye kuwekea mkono.
Hello?
Halo, jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God. And that is why those who go to preach on other altars,
Na ndio sababu wanaenda kuhubiri kwa madhabahu mengine,
maybe not an altar that I've sent you.
huenda si madhabahu ambayo yeye amekutuma, umealikwa.
You have been invited. You know I cannot stop you from going.
Najua hata kuzuia kwenda, nitakutia moyo uende uhubiri.
I will encourage you to go and preach. But after coming from there, you need to come and I lay hands on you again.
Ukishatoka pale,
I pray for you.
yafaa uje akuwekee tena mikono ya kuombea.
Why?
Sababu gani?
Because there are people, they impact spirits.
Kuna watu
Spirits are impacted by laying of hands.
wanakuwekea roho ya kwamba roho anawekwa baada ya kuwekewa mkono.
You realize that your marriage was not just doing well.
Utagundua kwamba ndoa yako ilikuwa inafanya vizuri,
Your relationship was just doing well.
mahusiano yalikuwa mazuri,
The fiancé loved you.
mpenzi wako alikuwa sawa, alikupenda.
All of a sudden, you go to a man of God.
Ghafla tu nenda kwa mtumishi mwingine wa Mungu, anakuwekea mikono, anakuombea, naombea ndoa yako.
He lays hands on you. He prays for you. He prays for your marriage. All of a sudden, things begins to go astray.
Ghafla bilivu vitu vinaanza kwenda mrama.
You wonder why.
Nashangaa ni nini?
Business is You wonder why.
Biashara, nashangaa ni nini?
What is happening?
Ni kitu gani kinafanyika?
It is because there was an impartation.
Sababu kulikuwa na uwekezaji, kulikuwa mabadilisho, kulikuwa na badilisho.
There was a transfer. There was a transaction. There are people who lay hands on you.
Kuna watu wanakuwekea mikono,
And even you cannot, I gave you sometimes, I gave you a story here.
kuna wakati mwingine alikuwekea mikono.
Not any bishop, not any prophet will lay hands on you.
Si kila askofu yeyote, si kila nabii hatakuwekea mikono.
Test every spirit.
Jaribu kila roho,
Guard your destiny.
linda hatima yako,
Protect the gift in you.
zuia vipaji ambavyo viko ndani mwako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Protect the gift in you.
Linda vipaji ambavyo viko ndani.
There are those people who, and you know those people, they know how to preach.
Unajua hao watu wanajua vile wanahubiri,
They know they have the revelation.
wako na ufunuo, watakuwa
They will give you revelation to an extent you see, I even Rev cannot get to this revelation.
mahali utaona kasisi haizi fikia haya.
They know how to koroga you.
Wanajua vile watakufanya, na hisi ndio
And you feel, yes, I need this. And he calls for an altar call.
anaita katika watu waje kwa madhabahu, anakuambia ukitaka hii neema njoo, songa mbele.
He tells you, if you need this grace, come forward. I feel there is an impartation here.
Na hisi kwamba kuna uhusisho hapa.
The Bible says that they laid their hands on them and they received the Holy Spirit.
Wakawekea mikono, wakapokea Roho, wakafanya vivyo hivyo kuchukua kila ambacho Mungu hako kwa kusudi lako.
And they do the same to take what God has for you. Go there, you lift your hands.
Ndio pale unainua mikono yako
And you become so emotional.
hadi unakuwa mtu ambaye umeshinda, umeenda sana, umezama zaidi.
And when they see you are strong enough,
Wakijua kwamba uko na nguvu sana, hawakuwekei mikono, wananena nao, wanakuambia wewe ni mtumishi wa Mungu, rudi kule.
they don't lay hands on you. They talk to you. They tell you, you are a servant of God. Go back. Or they start attacking you.
Ama wanaanza kupigana nao,
They start telling you that there is a bad spirit in you.
wanaanza kuambia kuna roho mbaya ndani yako.
And you are wondering which bad spirit.
Unashangaa roho yupi mbaya?
Not every man of God will lay hands on you.
Si kila mtumishi wa Mungu atakuwekea mikono.
Because when he lays hands on you,
Atakapokuwekea mkono,
he can either take it out or impart something that is not of God.
huenda anaweza itoa ama aweke kitu kibaya ambacho si cha Mungu.
Are we together?
Kwa pamoja, jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God. If you read from the book of Numbers 11, 11 to 25, and let's read from verse 24.
Hesabu 11
And Moses went out and told the people the words of the Lord, and gathered the 70 men of the elders of the people, and set them round about the tabernacle. And the Lord came down in a cloud and spake unto him, and took of the Spirit that was upon him and gave it unto the 70 elders. And it came to pass that when the Spirit rested upon them, they prophesied and did not cease.
maandiko inasema ya kwamba Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
So bad spirits or a gift can be taken by number one, laying of hands.
Ya kwamba kipaji ama Roho Mtakatifu anaweza chukuliwa ili kwa njia ya kuwekewa mkono.
Number two is through sexual immorality.
Ya pili, ya kwamba kupitia katika njia ya ngono,
If you engage with somebody,
kujihusisha na mtu,
and that is why it's very important to test every spirit.
sababu ni vyema kujaribu kila roho.
Destinies can be impacted or be taken.
Hatima zinaweza wezewa ama zikachukuliwa.
Praise the name of the living God.
Amen.
Can be taken.
Naweza chukuliwa.
And those people, they know those they need.
Hao watu wanajua hizo mbili.
And that is why they know if we cannot get the man of God, they will send a beautiful lady for the man of God.
Ndio sababu wanajua kama hatuwezi mpata mtumishi wa Mungu, watatuma binti mrembo kwa huyo mtumishi.
Not every lady you do what?
Si kila binti unafanya nini?
You sleep with.
Nalala naye.
Not every man you unzip.
Si kila mume ya kwamba unafungua Zipo.
Hello?
Halo,
Are we together?
tuko pamoja?
There are those that you will go with.
Na wale utaenda nao,
Shadrach, you cannot even have a revelation here.
hata shadi huwezi kuwa na ufunuo hapa, yote imeenda.
It is all gone. So they know if we cannot get pastor, we are going to send someone from our altar
Wanajua kama tuwezi mpata mtumishi, naenda kutuma mtu kutoka madhabahu yetu, aenda amtoe pale, pitia hapo,
to go and try lure him. From there, he's coming out
anatoka pale
without anything, with a gift only, with knowledge only, but no power.
bila kitu chochote na kipato tu pekee na elimu tu pekee, lakini hakuna uwezo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So if you have that one good one that you are with,
Ukiwa na huyo mmoja ambaye ni mrembo, yupo pamoja nao, uko naye
and you are still serving powerfully, don't make a mistake of going here and there and there and there.
na bado unatumika kinguvu, usije ukafanya shida ya kwenda pale huku na kule.
You can get somewhere that takes everything.
Naweza pita kwingine, ichukue kila kitu.
Ask Samson.
Uliza Suleiman.
So, in the book of Judges chapter 16 and verse 17,
Waamuzi 16:17
it was taken.
ilichukuliwa.
Are we together? Praise the name of the living God.
Amen.
You are a lady. You are here, there, there, there.
Wewe ni binti uko hapa kule kule.
And do you know that they know how to bring out themselves?
Je, unajua vile huwa anajitoa?
Those who are in the dark side,
Wale wako katika njia ile sehemu ya giza wanajua vile wanajibeba.
they know how to carry themselves. Kama wanajua unapendaga curved, they go and buy those enhance, inaitwa nini? Zile za kuongezea nini? Hips. Zinaitwa aje? Si mnazijua? Mnajifanya mjui. Ha? Sisi kuna jina. Zinaitwa? Ah, guys. Wacheni kujifanya ati hamjui.
Nani anajua?
Shadi, tuambie na hii. Ha? Nini?
Poda.
Ha? No, wachana na ile poda. Hizo poda pia wanatumia. Hizo za kupaka. Kuna zenye manguo siku hizi zinanunuliwa kama ziko na hata zinashonwa nazo. Unaenda kwa fundi anakuongezea tu sponge side, anakuongezea sponge side.
Wanavaa. Zinaitwaje?
Body shapers. Inaitwa, kuna jina mzuri hapo wanazitumia. Alafu inatoa tufiga, ha? Irasa za kikuja hapa naona ai ai. Alafu anakuwa na sauti mzuri. Alafu anakusabu vizuri kuliko bibi yako. Alafu anajua exactly vijiko za sukari unakunywaga. Anajua vitu mnapenda. Praise the name of the living God.
Amen.
Unaenda hapo, unarudi hapa, hata unaniangalia unasikia kutoroka. Shindwa nini? Unaona ni yule rev, eh? Natafuta mbinu ya na hata sijakufukuza, hata sijakuona, hata sijui, hata sijaongea. So it's through laying of hands.
Pitia kuwekea mkono,
Through what? Yes.
pitia njia ya kingono.
Another one.
Nyingine,
Through food.
pitia chakula.
Through food.
Chakula. Pitia njia ya chakula.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, control your appetite.
Jirani,
Turn to your neighbor once again, tell your neighbor, neighbor, control your appetite.
ya kwamba jaribu kudhibiti njia yako ya
Appetite kwa Kiswahili ni nini?
hamu ya chakula.
They know you love Ingoho.
Wanajua unapenda.
This one I want us to read in the book of 1 Kings chapter 13.
Mfalme wa kwanza 13.
From 7. Huh?
Mfalme.
And the king said unto the man of God, come home with me and refresh thyself, and I will give thee a reward.
Ya kwamba mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu mjiburudishe, nami nitakupa thawabu.
And the man of God said unto the king, if thou wilt give me half thy house, I will not go in with you in thee, neither will I eat bread nor drink in this place.
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme kwamba mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula Wala sitakunywa maji mahali hapo.
First of all, you need to know that one of the ways that people defile the giftings of people,
Yafaa ujue mojawapo njia watu hutumia kumaliza vipaji vya watu ni kupitia chakula.
it is through food. They manipulate your spiritual judgment
Wanabadilisha uamuzi wako wa kiroho kupitia chakula.
through food. You are a man of God. And that is why me here, even if you give me everything,
Ndio sababu yeye hapa tukimpa kila kitu,
I'm very vigilant.
yeye ni mtu ambaye ni makinifu.
You cannot come and start ruling me here
Hawezi uje umuongoze hapa.
because I'm not moved by money.
Baba hasongeshwi na pesa.
I could have been moved with money.
Angelikuwa anasongeshwa na pesa,
Probably we could have had a land.
hata vitu tungelikuwa tuko na shamba tayari.
Because we need a land for the church.
Babu tunahitaji shamba la kanisa.
But you can't tell me that you need something from me.
Huwezi mwambia nataka kitu kutoka kwake,
I do as you say.
nafanya vile unasema,
I compromise my salvation
ya kwamba anaenda kinyume na wokovu wake,
because he will come and take it once again.
babu utakuja kuchukua baadaye.
After all. So the king, the prophet told him, no, I'm not going with you.
Nabii akamwambia, hapana, siendi pamoja nawe.
Because the moment you enter into the territory of somebody, you cannot run away from it.
Utakapoingia makazi pa mtu hawezi toka kule.
For so was it charged me, verse number 9, by the word of the Lord, saying, eat the bread, nor eat no bread, nor drink water, nor turn again by the same way that thou comest. So he went away and returned not by the way that he came to Bethel.
Ya kwamba maana hivyo ndivyo alivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli.
Now there dwelt an old prophet in Bethel.
Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli.
Old prophet.
Nabii mzee,
Old prophet.
nabii mzee,
Old prophet, they are the archbishops, the bishops. They have big titles.
wako na majina makubwa sana, maaskofu, manabii,
They have influence.
wako na ushawishi, wako na makinifu sana.
They have experience. They know when they tell you something,
Wanajua akikwambia kitu
they know you will believe.
watajua utaamini.
Then the old prophet and his sons came and told him all the works that the man of God had done that day in Bethel.
Ya kwamba basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakawaendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli,
The words which he had spoken unto the king, them they told also to their father.
na maneno aliyoambia mfalme hayo nayo walimwambia baba yao.
There are people watching you online,
Kuna watu wanakuona mtandaoni,
seeing what I teach you and how I preach to you,
wanaona kila nakufundisha na kila nakuhubiria, wanaona vile unahubiri na uniimba hapa.
seeing how you are preaching here, Ezekiel. And they will go and tell their father, this is what they are doing.
Wataenda ambie baba zao, hiki ndicho wanachokifanya,
Let's try get him.
wacha tujaribu kumpata.
How are we going to get him?
Mnaenda vipi tuingie pale?
Now listen.
Wasikilize,
How they will come and get whatever you have.
watakuja wapate kila ambacho uko nacho.
Whatever I have impacted in your life, they will come and take it away.
Chochote ameweka maishani mwako, watakuja wakitoe.
This is how they will do.
Hivi ndivyo atakavyofanya.
And their father said, verse number 12, and then what way went he? For his sons had seen what way the man of God went, which came from Judah.
Baba yao akawaambia, aha, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu aliyoitoka katika Yuda.
And he said unto his sons, saddle me the ass.
Akaambia wanao
And they saddled him the ass, and he rode thereon.
ya kwamba akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda.
And went after the man of God, and found him sitting under an oak. And he said unto him, Art thou the man of God and comest from Judah? And he said, I am.
Ya kwamba akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda?
Now, let's pause there.
Wacha tubakie pale.
You see, this old prophet is now deceiving the young prophet,
Naona huyu nabii mzee sasa anadanganya manabii wachanga.
telling him,
Akamwambia,
are you the man from Judah?
wewe ndio yule mtu ambaye kutoka Yuda?
It is true.
Hakika ni ukweli.
He is coming from Judah.
Anatoka Yuda.
It is not the Spirit that has revealed to him.
Ya kwamba si Roho amemwambia, ameambiwa.
He has been told. Let me tell you one thing that I realized.
Wacha nikwambie kitu kimoja nilichogundua.
I'm not against the prophets.
Haiko kinyume na manabii.
But a prophet is called to the nation
Ya kwamba nabii ameitwa kwa mataifa kuona,
to see and to tell what is coming, not what has happened.
kuambia kile ambacho kinakuja, si kile ambacho kishafanyika. Amen.
The Spirit of God will tell you what
Roho wa Mungu atakwambia kile
will, not what has happened.
si kile ambacho kimepita kishafanyika.
He will not tell you what has happened.
Hata kuambia kile tayari kishafanyika.
He will tell you what will happen.
Atakwambia kile kitakachofanyika.
So you are going to a prophet telling you,
Naenda kwa nabii anakuambia,
I see recently.
naona hapo nyuma.
That is how they are deceiving you.
Hapo ndipo wanakuambia.
Let me tell you, some of them,
Wacha nikwambie. Wengine wao,
not all of them, some are used of God.
si wote. Wengine wanatumika na Mungu, wengine hawatumiki na Mungu.
Some are not used of God. Some, they go to your Facebook accounts.
Wengine wanaenda kwenye akaunti yako ya mtandao, wanaenda utafanya utafiti.
They do the research. They go to your Facebook account.
Naenda kwenye akaunti yako mtandaoni, naenda kwa Silas Octane, wanaona Silas akitumika
They go to Silas Octane. They see Silas ministering in JIAM Tassia.
hapa nchi ya Mtasia.
They go, they see his brother.
Wanaenda, naona ndugu yake
His brother is called Zadok.
anaitwa Zadok, naenda kwa Zadok, wanatafuta,
They go to Zadok. They search. They know the name of his mother.
najua jina la mama yake,
They know the name of their auntie, of some of their relatives.
wanajua jina la mashangazi yake. Wengine wanatoka uzaoni mwao, wanaenda wanafanya utafiti.
They see, they do the research. So when they come to you, they start telling you, I see, I see.
Wakija kwako, naweza kuambia naona
Who is, I see somebody by the name Nelson, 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 Nelson.
mtu kwa jina Nelson,
Or I see somebody by the name, this president of, the first president of South Africa. What's the name?
rais wa kwanza, jina lake
The name, you have somebody by the, who is having the name, the same name with the first president of South Africa.
na ni nani aliye na jina sawia, rais wa kwanza wa rais wa
Who is that person?
huyo ni nani?
And you will say, Nelson Mandela. Yes, yes, Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Do you have somebody by the name Nelson Mandela?
Hivyo ndio. Kuna mtu kwa jina Nelson Mandela?
Nelson?
Nelson kana atasema huyo ni mume wangu.
And Pastor Karen will say, yes, that is my husband. Now you have been fixed.
Ya kwamba umeshawekwa pale. Changanyika.
Now he goes deeper.
Nenda ndani.
He starts calling names.
Naanza kuita majina.
I see recently you traveled to somewhere and you did not, or you got something.
Naona hivi karibuni ulisafiri mahali, kuna kitu ulipata.
Where did you go? I see you traveling and coming back.
Unaona ukisafiri ukirejea.
Going and traveling and coming back.
Na safiri unaenda na unarudi.
Coming back and still planning to go.
Ya kwamba umerudi tena unapanga kurudi.
I see you doing this and this.
Naona ukifanya hiki na kile.
They do the research even through your friends, through your relatives.
Wanafanya utafiti kupitia marafiki zao, kupitia watu wa ukoo.
So if you come here, you say, this is the Spirit of God.
Kija hapo nasema huyu ni Roho wa Mungu.
Man of God, prophesy.
Mtumishi wa Mungu, toa unabii.
And they will never do to everybody.
Hawataifanyia kwa yote yule.
Even if you come and tell them, please prophesy to you, they cannot.
Hata ukija waambie toa unabii kwangu, hawezi.
They have specific people.
Kuna watu wametengiwa kabla ya kuja kanisa ili kuimba, wanaenda katika mtandao, naona marafiki wale ambao wanatumika wanajua Patrick Okwero yeye ndiye mtafsiri, anaanza kuenda kundani.
Before they come to this church to preach, they go to my profile. They see the friends, those who are serving. They know Patrick Okwero is the interpreter. They start digging. So when they come here, they prophesy to three people.
Wakija hapa watu wale unabii watu watatu na wako ni watu wa ukweli.
And they are very accurate. And that if they tell you it's time to give to the grace, you give because they have said everything true.
Wakikwambia wakati wa kutoa kwa hiyo neema, unatoa sababu amesema kila kitu ukweli.
So this of God, he had been told by his children, son, that there is that man of God.
Wewe mtu wa Mungu ameambiwa na wanawake, kuna wewe mtu wa Mungu, hiki ndicho alimfanya.
This is what he did. He refused to eat.
Alikataa kukula.
This is what he did. He refused to eat.
Hiki ndicho alikifanya. Alikataa kula.
He refused to go to the king's place.
Alikataa kwenda mahala pa mfalme.
And he said, I will not drink or do this.
Sema sitakunywa ama nifanye hiki.
So he went ahead and met him.
Akaenda mbele, akakutana naye.
And he told him, are you the prophet?
Kaambia wewe yule nabii.
He first started
La kwanza alianza kusema
by getting the attention.
kupata kwanza kumweka makinifu.
Then
Baadaye
he said unto him, come home with me and eat bread. And he said, I may not return with thee, nor go in with thee. Neither will I eat bread nor drink water with thee in this place. For it was said to me by the word of the Lord, thou shalt eat no bread nor drink water there, nor turn again to go by the way that thou... So he is now revealing to the old prophet the secret.
sasa anaambia siri kwa yule nabii mzee.
He's revealing. And that is how they start.
Anatoa siri.
After giving you a hint, now you start kuropokwa.
Unaanza kusema vyote.
You know, man of God, even recently I dreamt they were chasing me with panga.
Unajua mtumishi wa Mungu, hata hivi karibuni nilikuwa ndoto, ulikuwa unanifukuza na panga.
Yes!
Ndivyo
Now you start because they have given you.
Baba amekupea ukweli mwingine hapa.
Now you see they can see everything. Now you start kuropokwa.
Naona unaweza ona kile unaanza kuropoka.
So he's now saying everything.
Sasa unasema kila kitu.
Verse 18, he said unto him, I am a prophet also as thou art.
Akamwambia, mimi ni nabii kama vile wewe ulivyo.
And as an angel spoke unto me by the word of the Lord, saying, bring him back with thee into thy house, then he may eat bread and drink water.
Na malaika aliponiambia kwa neno la Bwana kusema, rudishe pamoja nawe nyumbani mwako kwako, ule chakula ukanywe maji.
But he lied.
Lakini alisema uongo.
Hello?
Hello,
He will come and tell you, when I was in prayers, God told me that altar, the grace that is operating under you is bigger, and you are above that altar.
watakuja kukwambia. Nilipokuwa kwa maombi, Mungu aliniambia haya madhabahu, neema ambayo inafanya chini yako ni kubwa na uko zaidi ya hayo madhabahu.
You are above that grace is above Reverend Martin.
Hiyo neema iko zaidi ya Kasisi Martin.
The Bible says, come to the bigger grace with the big prophet.
Maandiko inasema njoo katika neema kubwa na manabii wakuu.
Look at the church.
Angalia kanisa, tumejenga, tuko na kila kitu.
We have built, we have resources. This is the grace you need operate under.
Hii kuna neema unahitaji ifanye chini yako.
Come and make you pastor.
Njoo nikufanye mtumishi.
This is a big grace.
Hii ni neema kubwa.
Look at this grace.
Angalia neema hii.
He will take you out and show you some cars.
Takutoa na kuonyesha ya magari mengine.
This is the, if you come here, within no time, you will shift from having a small car,
Ukija hapa wakati tu mdogo utaacha hilo gari dogo.
Daihatsu Mira. Daihatsu Mira.
Daihatsu Mira.
Is that the car you have, isn't it?
Hiyo ndio gari Daihatsu Mira.
Daihatsu Mira. Then you will graduate to have a Subaru.
Utafuzu upate Subaru.
Now you don't need that anointing is below your grace.
Hautaki mpako kama hii chini ya neema yako.
You will go nowhere.
Hautakuna mahali unaenda.
The angel of the Lord told me, come with me to my house and eat bread.
Malaika wa Bwana aliniambia, njooni kwa nyumba yangu ule mkate.
Remember, the voice of God had told him not to.
Kumbuka sauti ya Mungu imemwambia ili, lakini nabii mzee anakuja.
But now the old prophet comes. And now you go and do what? You eat.
Naenda nafanya nini?
The Bible says, verse number 19.
Maandiko inasema
So he went back with him and did eat bread in his house and drank water. And it came to pass as they sat at the table that the word of the Lord came unto the prophet that brought him back.
basi
And he cried unto the man of God that came from Judah, saying, Thus saith the Lord, for as much as thou hast disobeyed the mouth of the Lord, he has not kept the commandment which he, the Lord thy God, commanded you, but cometh back and has eaten bread and drank water in the place of the which the Lord did say to thee, eat no bread and drink no water. Thy carcass shall not come unto the sepulchre of thy fathers. Now,
sasa ni vibaya
it is very bad that this man of God died.
huyo mtu wa Mungu alikufa.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
do not be somebody who eats
usiwe mtu ambaye unakula tu
everywhere.
Kila popote mahali,
Everywhere. And not only eating food, but getting money or help.
kila mahali, si chakula tu peke yake.
You love help.
Unapenda msaada, watakuwekea, wakuharibu hatima yako.
They will sponsor you and destroy your destiny. Praise the name of the living.
Jina la Bwana libarikiwe.
Touch your neighbor.
Jirani ya kwamba dhibiti hamu yako.
Control your appetite. There are food that they put.
Kuna vyakula ambavyo wanaweka kisha kula,
After eating, you cannot even pray.
hauwezi hata omba.
Usingizi inakuwa mingi. Protect what God has given you.
Linda kile ambacho Mungu amekupa.
They will give you money.
Watakupa pesa, watakupa kila kitu.
They will give you everything. But the Bible says, the book of 1 John chapter 4 verse 1, test every spirit.
Maandiko inasema hana kwanza nne, jaribuni kila roho.
Protect the gift that God has given you.
Linda kipaji ambacho Mungu amekupa.
Because through that,
Sababu kupitia hiyo
you get to the promises of God.
nenda unaingia katika ahadi zake Mungu.
Hii wanasemaga nyota. Nyota, I mean, I believe they are meaning what? Destiny. So people can hijack your destiny.
Watu wanaweza chukua hatima yako,
People can hijack your destiny.
wanaweza chukua hatima yako.
There are some meetings you go, and after attending, immediately after the meeting finishes, please go straight to the exit.
Na mikutano mingine baada ya kuambia ghafla tu baada ya mkutano kuisha, enda moja kwa moja mahali pa, enda nyumbani.
Go home. Don't start greeting everybody.
Sianze kukasalimia kila mtu, usisalimie kila mtu.
Don't start greeting everybody. How are you?
Kwa aje jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. You want to be recognized.
Nataka kutambuliwa.
Because you sang better.
Hapo unaimba vizuri, umeimba vizuri, Bwana kusifu.
You sang well. And they praised you. Now you want those, the way you sang well, you want to produce yourself before them.
Hilo uliimba vizuri, unataka ujitambulishe kwao, unataka wakusifu.
You want them to congratulate you. Wakusifu. Ah, ulituimbia vizuri sana. Ulituimbia vizuri sana. Ah, ulihubiri vizuri. No!
Hapana.
After coming out of that place, do not wait for those things.
Shatoka mahali pale, usisubirie hivyo vitu, enda,
Walk out. Hello? Walk out.
enda.
Because the next thing is that they will see this man.
Kitu kitakachofuatia tusema huyu mtu
There are men of God who are very jealous.
na watumishi wa Mungu ambao ni
They don't want anybody to do better than them.
hawataki yote afanye zaidi ya wao.
So what they do after you have ministered and they see you are doing a good job, they invite you to their camp and they do something.
Bado kishatumika, wanaona unafanya kazi nzuri, watatenda kualika katika mahali pao, watafanya kitu.
After coming out of that place, you are bure.
Baada kutoka mahali pale, wewe ni mtu bure tu.
Do you know why I don't even associate with many men of God?
Unajua sababu gani ajihusishi na watumishi wengi wa Mungu?
Not because I'm special.
Si kwa sababu yeye ni mteule pekee, hapana.
No. I need people.
Anahitaji watu.
I need people.
Anahitaji watu.
But why am I associating with just few?
Sababu gani anahusishana na wao?
They are people.
Kuna watu
How can I associate with you?
atajihusishaje na wewe?
And I have vehicles.
Na magari,
And even my team members cannot pay rent.
hata ambao ni wa timu yake hawezi lipa kodi,
They are jobless.
hawana kazi.
Or they are doing vibarua ndogo ndogo. That even they cannot even bring food to their table.
Hata ambapo hawezi wasaidia kuweka chakula mezani.
And I have 3 vehicles.
Na magari matatu.
The gap between me and my people is big.
Utofauti kati yake na watu wake ni kubwa.
How?
Vipi?
Not all of them, but there are those who exchange.
Si wote wanao, lakini kuna wengine wanabadilisha.
You go there, you are neat the way you are.
Nenda pale vile unapendeza, baada ya muda mchache, miezi michache,
After few months, your wife is gone, your job is gone, everything is gone.
kaka ameenda, kazi yake imeenda, kila kitu kimeenda.
And we start seeing you the way you are now, ironing your clothes.
Naanza kuona vile ulikuwa unapiga pasi nguo zako,
You even forget to iron your clothes.
hata unasahau, unakuwa kitu bure.
You become nothing. You are reduced to nothing.
Yakobo umeshushika mpaka kitu ambacho hakiko.
But the prophet, the apostle, is doing very well.
Au manabii nao naye anafanya vizuri, hata ananunua vitu, mtume ananunua mali, nyumba baada ya nyumba, magari,
He's even buying things. Property after property. Vehicles. But even the assistant, if you look at the wife to the assistant,
lakini hata wasaidizi wao, ukiangalia wake ambao ni wasaidizi wao,
pathetic, cannot even do a good hair.
hata hawezi songa nywele.
Rise on your feet.
Simama kwa miguu yako,
Walk in discernment.
kwamba tembea katika utambulizi.
What can you do to avoid that?
Kitu gani unaweza fanya ili uzuie haya?
As you are standing, number one, test every spirit.
Unaposimama ya kwanza, jaribu kila roho.
Number two, guard your heart.
Ya pili, linda moyo wako.
Proverbs chapter 4 verse 23.
Methali 4:23.
Guard your heart.
Linda moyo wako.
So do not everywhere you are invited to go.
Si kila mahali unaenda.
And that is what they are doing with the gifted people.
Hivyo ndivyo wanavyofanya na watu ambao wako na talanta na vipaji,
They say you are gifted in singing.
ya kwamba umebarikiwa kwa vipaji ya kuimba, wanakualika, neno naimba, toka pale
They invite you. You go, you sing. From there, you become sick.
unakuwa mgonjwa,
Voice is not voicing.
sauti haitoki,
Unaanza kufokoka tu. Yani uko too confused. Because they invited you and the only thing you saw was money, was opportunities.
kile kitu ulikiona ilikuwa tu pesa.
I want you to go before the Lord and tell the Lord, Lord, help me.
Nenda mbele za Bwana, ambia Mungu, Bwana nisaidie, in the mighty name.
There are even some altars that you put your money there and problem begins.
Kuna madhabahu mengine ukiweka pesa zako pale, shida zinaanza.
Tell God, help me that I may be vigilant
Na Mungu nisaidie kwamba niwe mtu makinifu kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Lord, help me.
Bwana nisaidie.
And pray for the gift that God has given.
Ombea kipaji ambacho Mungu amekupa.
Pray for the gift that God has given.
Ombea kipaji ambacho Mungu amekupa.
Tell God, help me that I may protect
Bwana nisaidie niweze kulinda.
it. In the mighty name of Jesus.
Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus.
Lord, we give you glory. Lord, we praise you. We honor you, oh God. We pray, Lord, that every giftings, every talent, every power, every gift, Lord, Jehovah Lord, will sustain us. Lord, will take us from one glory to the other. We pray, Lord, that our gifts, Lord, are protected of you. In the mighty name of Jesus. Father, we pray, Lord, that any evil that is formed against our giftings will not prosper in the name of Jesus. Lord, the false prophets will not find your people in the mighty name of Jesus. Lord, we pray that, Lord, every gift is protected. Lord, every destiny is protected in the name of Jesus. Lord, we pray this afternoon, oh God, that, Lord, no gift shall be taken in the mighty name of Jesus. I want you to pray, pray, pray. Tell God, protect, protect my giftings. Lord, reveal, give me the discerning spirit that I may see who to associate with, that I may know who to associate with, that I may know who to walk under, that I may know in the name of Jesus Christ. Tell God to protect you from evil, evil friendship, evil association in the mighty name of Jesus. Tell God to protect you from evil relationships in the mighty name of Jesus. Tell God to protect you from evil people in the mighty name of Jesus. Lord, we give you glory. Lord, we give you praise. You are adored. You are adored. You are adored. In the mighty name of Jesus, Lord, we pray, Jehovah Father, that any link, any evil link, any evil link, Lord, we cut off any evil link in the mighty name of Jesus. Go before the Lord and tell the Lord, any evil link, any evil association to come to an end in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, our destinies will open doors for us. Lord, our destinies, our giftings will open doors for us. Will open doors for us. Will make us sit with kings in the name of Jesus Christ. But Lord, we pray, Jehovah Father, anybody, Jehovah, who wants to kill whatever we have, Lord, we disconnect with them in the mighty name of Jesus. We disconnect with them in the mighty name of Jesus. We disconnect with them in the mighty name of Jesus. Father, we honor you. Lord, we give you glory. Lord, we give you the glory. Lord, we give you glory. We give you glory, Lord. Lord, we give you praise. Because, Lord, there is none like you.
You deserve the glory in the mighty name of Jesus. Somebody lift up your hands as I pray in the name of Jesus. Lord, I thank you this hour. Thank you for the servants. Thank you for the great army that Lord has raised their hands, oh God. Have raised their hands, oh Father. I pray, my God, that whatever you have put in their lives, Lord, shall not be taken by evil men in the mighty name of Jesus. I pray, Jehovah God, that every gift is blessed, every gift is protected in the mighty name of Jesus. Father, and if there is any, that Lord, there is anybody who is no longer feeling your presence because of the evil association, Father, we restore it in the name of Jesus. I speak restoration of the giftings in the mighty name of Jesus. Lord, they will rise in the name of Jesus Christ. And Father, I pray that they are protected of you. They are protected against the evil man. They are protected against the false prophets. They are protected against the evil prophets in the name of Jesus. Lord, I pray, Jehovah Father, that Lord, they are surrounded by you. The gift of discernment, Lord, to be bestowed upon them, that they will know and discern the spirits. We give you praise and we honor you in Jesus' mighty name. Amen. I want us to give our offerings and our tithes as we are standing.
Taka tuwe matoleo yetu na fungo zetu za naposimama hivi, atafanya maombi ya mwisho kwa jina la Yesu.
Then I make a final prayer in the name of Jesus. If you have not given your tithe, you can give.
Kama hujatoa fungo lako la 10, tafadhali
You can also give.
unaweza toa pia.
Praise the name of the living God.
Amen.
Let us go into our pockets and give.
Tuende kwa mfuko wetu tutoe, peane kwa Bwana.
Give to the Lord. When we give, we are telling God that, Lord, whatever we have is yours.
Napotoa naambia Mungu, Bwana, chochote tulicho nacho ni chako. Wale wanatumia M-Pesa 0114